This is Ebenezer Ministry for All Nations.
Kuna watu ambao shetani anawaweka pale, mission yao, kazi yao ni waondoe furaha ya maisha yako ili uteseke kama wao. Lakini Bwana analeta ahadi leo, anasema atakupa furaha na hakuna atakayeiondoa. Ukiona uko na mtu karibu yako, kazi yake ni kukunyima furaha kila siku, kazi yake ni kukosesha amani kila siku, huyo mtu kabla hajakuua achana naye mapema. Maanake huyo ni wakala wa shetani, anasababisha ukose furaha haraka. Narudia tena nasema, ukiona uko natembea na mtu, unaishi naye karibu, kazi yake ni kukosesha furaha kila siku, unajaribu kutengeneza amani, rudia, hakuna. Kabla mambo hayajaribika sana, achana naye, achana naye, maana ukiendelea naye utashangaa huko mbele. Huyu mtu ni wakala wa shetani ambaye anashughulika na kunyima amani ya maisha yako. Usipoachana naye mapema, mambo yataharibika zaidi na mtauana huko mbele. Nao mawakala mwanzoni wakija karibu yako wanajifanyaka wazuri sana. Wakisogea karibu yako kwa mwanzo wanaanza urafiki, wanajifanya ni wazuri sana, wanaweza kupatia kila kitu ili wainue imani yako, wakuoneshe kwamba wako na wewe, wakuoneshe wanakupenda, watajifanya wanakujali sana. Kumbe ana mission ambayo alikuja fanya maishani mwako. Ninatabiri kwa jina la Yesu, kila wakala ambaye amekuja maishani mwako ili atekeleze mission, kabla mission yake haijatimia, atoke kwa jina la Yesu. Hawa wanaitwa mawakala ambao wana roho nzuri mwanzoni. Umewahi kula pipi, kidonge fulani hivi cha hospitalini kitamu tamu kikiwa juu mwanzoni, unamumunya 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 unamumunya, jinsi kinavyomalizika ndio utamu naisha na ndio uchungu nasogea. Ndio wale mawakala wanakuwa hivyo, mwanzoni ni watamu, unapoendelea kumumunya huko nakutana na uchungu huko mbele. Wewe maliza utamu, achana nao kabla uchungu. Wewe mwenyewe unaelewa kabisa kuna watu walikuja maishani mwako na ukakaa nao vizuri, lakini kuna dalili fulani ulikuwa unaona ni mbaya mbaya, na watu wengine wakana kwambia au huyu mtu ni mtu mbaya, lakini sababu ulimwamini sana ukaendelea kukaa pamoja naye. Lakini sasa ukaja kugundua mulivyomaliza naye, kumbe ungejua ungemumunya haraka malize utamu na uache kabla uchungu haujaanza, ungekuwa salama. Maombi yangu na dua, Mungu akufungue macho uwatambue wale mawakala wa shetani. Naombi leo Mungu akufungue macho uwatambue mawakala wa shetani ambao wameletwa na shetani maishani mwako ili wakurudishe nyuma. Mwingine anaweza kuja anajifanya mchumba, mwingine anaweza kuja anajifanya boyfriend, mwingine anaweza kuja anajifanya anataka kukusomesha, mwingine anaweza kuja anajifanya jirani, mwingine anaweza kuja anajifanya atakulipia nyumba, kumbe anakulipia nyumba ili akunyang'anye nyumba hata na kiwanja. Jiepushe na mawakala wa. Kuna mawakala ambao wanajifanya marafiki. They look good when they come next to you. Wanaonekana wazuri wakija karibu yako. Wana pretend kwamba wanakupenda na wanakuhurumia. Kumbe ya mwanzoni ukianza nao, they are very good people. Wonderful people. Atakwambia maneno. Atakwambia maneno huu wakala mazuri. Akija karibu yako atakwambia maneno, hakuna mtu mzuri kama wewe. Wewe tu ndio mtu naona hapo nanifaa. Ninakuamini sana, ninakupenda sana. Hakuna mtu mrembo hapa kama wewe. Ninakuamini sana. Ya geuka nyuma ya pazia. Anayo yasema nyuma ya pazia, ndugu, ukiyasikia utasikia uvivu. Ukisikia anayo yasema nyuma ya pazia kuhusu wewe, utasikia usingizi au uvivu. Umewasikia maneno nasema hadi unasikia uvivu wa maisha. Mwanadamu anaitwa multicolor. Anaweza badilika anytime, anyhow, anywhere. Kwani wangapi ulikuwa nao? Anakuita kila jina. Mara ukigeuka hivi carrot, ukigeuka hivi honey, ukigeuka hivi pipi, ukigeuka hivi baby, ukigeuka hivi mango juice. Saa hii anakuitaje saa hii? Mbwa, nguruwe. Maombi yangu na dua, Mungu awasaidie. Haleluya. Mungu afanye nini? Mungu awasaidie ili kwamba muweze kuelewa kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye anajali maisha yenu kuliko jinsi wanadamu wanaweza kupretend mbele yako wako na wewe na hawako na wewe.